Bwana, huwezi kuamini ya kwamba hawa ndo wasanii 10 wa Kenya walio na mchango mkubwa zaidi katika mziki wa Kenya kulingana na utafiti tulioufanya hapa Mizuka Media kati ya mwezi Januari mwaka 2023 na June mwaka 2023. Nafasi ya 10 ni msanii Guardian Angel. Huyu ni msanii wa Injili aliyejikita zaidi kwenye mziki aina ya dancehall na afro rap gospel. Msanii huyu wa nyimbo ya Nadeka amepitia changamoto nyingi kufikia alipo sasa hivi. Nyimbo yake ya kuongozwa imejikusanyia views zaidi ya milioni 7.6 toka kipindi ilipoachiwa mwaka 2019 na ameachia nyimbo 30 kufikia sasa. Nafasi ya 9 ni msanii Gloria Muliro. Gloria Muliro pia ni msanii wa Injili kutoka Kenya na ameachia album zaidi ya 4 kutoka mwaka 2013, huku Kibali ikiwa album iliyofanya vizuri zaidi ikijumuisha nyimbo kama Sitolia aliyoshirikiana na msanii Willy Paul. Gloria Muliro kwa muda mrefu amekuwa jina tajika katika mziki wa Kenya. Wimbo wake Wanarudisha umefanikiwa kujikusanyia views zaidi ya milioni 13 tangu ilipoachiwa mwaka 2017. Nafasi ya 8 ni wasanii Ethic Entertainment. Reckless, Swat, Seska na Zila ndo waliokuwa wasanii waliounda kundi la Ethic. Walianza kundi hilo mwaka 2018 katika mitaa ya Nairobi na wakafanikiwa kutoa wimbo wao uliofanya vizuri wa Lambalolo, na baada ya hapo walitoa nyimbo kadhaa zilizofanya vizuri kama Pandana ambayo imejikusanyia views zaidi ya milioni 7.3 tangu ilipotoka mwaka 2019. Alama walioiacha bado inaonekana hadi leo, na hii ni kwa sababu kundi hilo halipo pamoja tena, ila tunaamini siku moja watarudi na waendelee walikoachia. Nafasi ya 7 ni wasanii Heart the Band. Wachira Gitama, Kenneth Muya na Modekai Mwini ndio waliokuwa wanachama wa kundi la Heart the Band. Wametuburudisha kwa miaka nyingi, wamejikusanyia umaarufu mkubwa. Asante kwa wimbo wao Uliza Kiatu, maana ni moja ya nyimbo zao zilizofanya vizuri zaidi, pamoja na ule wa Nikikutazama uliowafanya kuwa moja ya makundi tajika zaidi katika sanaa ya mziki wa Kenya. Heart the Band wamekuwa kwa kasi hapa East Africa kwa sababu ya mtindo wao wa kuimba unaojulikana kama Afro Poetry. Wimbo wao wa El Shaddai umefanikiwa kujikusanyia views zaidi ya milioni 14 tangu ulipotoka mwaka 2020. Nafasi ya 6 ni Nadia Mukami. Nadia Mukami ni msanii na mtunzi kutoka nchini Kenya aliyejulikana zaidi kupitia wimbo wake wa Sio Rahisi na ule wa Radio Love alioshirikiana na msanii Arrow Bwoy. Oktoba mwaka 2020, Nadia alitoa EP yake ya kwanza kabisa iliyojulikana kama African Pop Star. Na pia Nadia ndio mmiliki halisi wa Seven Creative Hub ambayo ni record label iliyoko nchini Kenya. Wimbo wake Wangu alioshirikiana na msanii Sanaipei Tande umefanikiwa kujikusanyia views zaidi ya milioni 12 tangu ulipotoka mwaka 2020. Nafasi ya 5 ni msanii Nyashinski. Nyashinski ni rapa na mtunzi kutoka nchini Kenya. Rapa aliyechukua likizo ya miaka 10 na baadaye kurudi tena kwenye mziki na singo yake ya Now You Know mwaka 2016, na baadaye aliachia singo ingine iliyoitwa Malaika mwaka 2017. Singu iliyofanikiwa kujikusanyia views zaidi ya milioni 17 tangu ilipotoka mwaka 2017. Nafasi ya 4 ni msanii Bahati. Bahati ni msanii kutoka nchini Kenya aliyekuwa maarufu kupitia wimbo wake wa Mama uliopata mafanikio makubwa. Bahati amedhihirisha uwezo mkubwa katika sanaa ya mziki wa Kenya, kuanzia kuwa kijana wa mitaani ama chokoraa hadi kuwa msanii tajika zaidi nchini Kenya. Wimbo wake wa Adhiambo alioshirikiana na msanii Prince Indah umejikusanyia views zaidi ya milioni 22 tangu ulipotoka mwaka 2021. Nafasi ya 3 ni wasanii Sauti Sol. Sauti Sol ni kundi la wasanii wanne kutoka Kenya: Bien Baraza, Willis Chimano, Polycarp Otieno na Savara Mudigi. Kundi hilo limefanikiwa kutoa hits nyingi tangu alipoanza kundi hilo mwaka 2005. Wimbo wao wa Melanin walioshirikiana na msanii Pato Ranking kutoka Nigeria umefanikiwa kujikusanyia views zaidi ya milioni 31 tangu ulipotoka mwaka 2017. Nafasi ya pili ni msanii Willy Paul. Wilson Abubakar Radido maarufu kama Willy Paul ni msanii na mtunzi wa nyimbo kutokea Nairobi, Kenya. Willy Paul ameachia kazi nyingi zilizofanya vizuri tokea aianze tasnia hii ya mziki. Wimbo wake wa I Do alioshirikiana na msanii wa kike kutoka Jamaica Alaine umefanikiwa kujikusanyia views zaidi ya milioni 35 tangu ulipotoka mwaka 2017. Halafu nafasi ya kwanza ni msanii Otile Brown. Otile Brown ni msanii wa R&B, mtunzi na pia anapiga gitaa. Otile amekuwa jina tajika kote barani Afrika. Wimbo wake wa Dusuma alioshirikiana na msanii Meddy kutoka Rwanda umejikusanyia views zaidi ya milioni 39 kwenye mtandao wa YouTube tangu ulipotoka mwaka 2020. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa habari kibao za burudani na sanaa kwa ujumla. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.